Lakini Mungu ni mwema, amenipigania na ameniwezesha. Nakumbuka ilikuwa Jumatatu tarehe 21 asubuhi tukiwa tunaenda kazini, tulipanda gari ya ofisi, ilikuwa ni Hilux double cabin. Nyuma tulikaa watu wanne, mbele alikaa bosi wangu na dereva. Tumetoka Kasulu, tumefika Kidiama pale katikati kulikuwa kuna jamu ya magari kutokea Kibondo yalilala pale mabasi kama matano. Baadaye likaja huyu mkandarasi ambaye anatengeneza barabara akakwangua ile barabara, tukapita tukaendelea na safari. Tumepita Mbondo salama, tumeanza Kanazi vizuri, ila wakati tunaanza kale kampando ka Kanazi, gari kaanza kuseleleka inaenda upande wa dereva. Binafsi nilijua tu tunaenda kugonga kwenye gema kwa sababu gari haikuwa spidi. Lakini nilishangaa sana, nikaanza kumuita Yesu. Nikamwambia Yesu, naomba tutetee, tushike mkono, kwenda sipajui. Baada ya hapo nilisikia kishindo kikubwa sana, puu. Basi sikujua kilichoendelea, nikaona giza tukiwa mle ndani ya gari. Baadaye nikapata fahamu, nikajisikia kama niko peke yangu ndani ya gari. Nikasema ni nini hiki? Au wenzangu wamekufa, mbona sisikii kelele? Nikaanza kukemea roho ya mauti, nikakataa kabisa, nikakataa, nikakataa. Baadaye baada ya muda kidogo kama dakika 2, wakaja watu wakatuchomoa kwenye gari, tunapitia dirishani. Basi tumetolewa mle kuangalia gari, kumbe gari ilipiga kwenye gema ikageuka kichwa chini miguu juu. Nikamshangaa sana Mungu, mbona sina hata mchubuko, sina maumivu sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kutafutana mle, huyu yuko wapi, huyu yuko wapi? Tukajikuta wote tuko salama, lakini wawili ndio waliumia. Tulikuwa tumekaa nao nyuma, mkono wa kushoto kwangu na kulia kwangu. Basi wale wawili wakapelekwa hospitali, sisi tukabaki pale kwa muda. Baadaye tukaenda kuwaona, ikagundulika mmoja afisa elimu sekondari alivunjika mbavu mbili za mkono wa kushoto. Mimi ni nani mpaka leo kuwa hai? Kwa nini mimi nikatoka salama, sina mchubuko, sina maumivu ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio napojua kwamba Mungu yupo pamoja na sisi, lakini pia muendelee kutuombea. Safari ya kwenda Nyakitonto kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya kwenda Nyakitonto kila siku ni riski sana, lakini Mungu alitupigania na tunamuona. Inapofika alfajiri nawaza naendaje kazini, unakuta moyo unasinyaa, lakini huna namna, unapaswa kwenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna watu ambao walionyeshwa ajali ile, akiwemo wifi yangu anakaa Dar es Salaam. Aliota usiku kwamba mume wake amepata ajali mbaya sana. Ule ule usiku saa 10 alfajiri akaamka akaomba. Mimi pia siku mbili kabla ya ajali mwili wangu haukuwa vizuri, nilikuwa sina amani, yaani nimekaa na hofu muda wote kuanzia Jumamosi mpaka Jumapili. Lakini Jumatatu alfajiri nikaamka, nikaona huu muda ngoja niutumie kumwomba Mungu. Saa 11 kama na nusu nikaenda sebuleni nikapiga magoti, nikamwomba sana Mungu mpaka saa 12 kama na dakika 5, then nikajiandaa nikaenda kazini. Kumbe Mungu alikuwa na haja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Naahidi kumtumikia Mungu mpaka pale atakaposema basi. Amen. Shukrani zangu zinaambatana pia na mstari katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 14. Mungu awabariki sana. Amen.
Asanteni sana na Mungu awabariki sana.